Asanteni ndugu waandishi. Mimi naitwa Sam Ruhuza. Sam Ruhuza ni mjumbe wa baraza la wadhamini wa chama cha NCCR Mageuzi na nishawahi kuhudumu kama katibu mkuu wa NCCR Mageuzi. Chama. Mali za chama dhamana yake ni mdhamini wa chama. Ni mimi na baraza langu ndio wenye dhamana ya mali ya chama. Hizo tuhuma unazozisema, mwenyekiti anaingiaje? Kwa mfano, mwenyekiti sio signatory wa mali zozote za chama, yaani hahusiki popote pale kwenye mali za chama. Mwenyekiti sio signatory wa benki, yaani mwenyekiti kwenye mambo ya fedha kwenye NCCR Mageuzi. Ndio maana nimekuambia tuliajiri kampuni ya kimataifa kutuundia kanuni za fedha ambazo CAG ndo anazijua. Mwenyekiti hahusiki popote. Zaidi mwenyekiti ni mwenyekiti wa vikao tu. Zaidi ya mwenyekiti, uso mwenyekiti mtendaji wa chama ni mwenyekiti wa vikao tu. Full stop. Hayuko kokote kwa kusaini chochote kile cha fedha. Sasa huyu mwenyekiti anapewa tuhuma za fedha za mali ya chama kwa lipi? Si mtuhumu mimi basi, kwa sababu mimi nimekuwa katibu mkuu, mimi nimekuwa mdhamini wa chama, nituhumuni mimi basi, kwa sababu mimi ndo mwenye dhamana yote ya chama, mimi ndo nazijua mali zote za chama. Na mimi sijaingia kwenye hiki chama leo, mimi niko toka kinaanza, kabla hata kijawa chama, toka tuko wanaharakati, nipo 91 mpaka leo. Sasa kama ni tuhuma basi nipeni mimi, kwa sababu mimi ndo signature zangu ziko kila sehemu. Benki signature yangu utaikuta, mali za chama zote signature zangu utazikuta. Huyu mwenyekiti yuko wapi? Lakini kwa msaada tu kukusaidia nyinyi waandishi, nikuelezeni tu na nyinyi mnao mpate ufahamu wa upana zaidi. Kuna nyumba ambayo moja vitu ambavyo vinalalamikiwa, kuna nyumba ya chama Tarime. Ile nyumba ya chama ilipatikana vipi kwanza? Ile nyumba ya chama tulienda kwenye mkutano Tarime. Katika ule mkutano tulivyofanya mkutano, kuna mtu mmoja akauliza swali miaka hiyo. Akasema, bwana, sisi hapa tunataka kujenga chama. Wakati ule wakina Chacha wangu yuko NCCR Mageuzi diwani. Sasa tunataka kujenga chama, mbona hatuna ofisi? Kweli hatuna ofisi. Tukodishe ofisi? Hapana bwana, kuna jamaa mmoja anauza jengo lake. Chama hela kununua jengo haina. Tunafanyaje? James Mbatia personally akanunua lile jengo. Aliponunua lile jengo la kwake, yani ni jengo la James Mbatia, Francis Mbatia, kwa keshi yake mwenyewe. Ndio yule katika kuandika mkataba wameandika James Francis Mbatia. Tuko hapa Dar es Salaam, James Mbatia akasema mimi kule Tarime pananihusu nini? Chukueni chama. Akalitoa kwa jina lake, hatukumpa hata shilingi moja. Hata shilingi hakupewa. Yeye kwa mapenzi yake tu akasema bwana, liingizeni kwenye chama. Na lile jengo liko katikati ya mji wa Tarime. Angeliuza angepata hela nyingi sana. Akaitoa free. Sijui hata kama familia yake inajua, wangemshangaa sana. Akaitoa bure tu. Kwa hiyo tukacheki, baraza la wadhamini nikiwemo mimi, tukasaini kulichukua lile jengo. Hayo hayo ameenda James ameyafanya Sumbawanga. Kanunua jengo Sumbawanga la kwake yeye. Alafu baadaye akatupa sisi baraza la wadhamini. Amefanya hivyo Lushoto mpaka tukapoteza kiwanja. Akawapa chama. Baraza la wadhamini tukasaini.
Amefanya hivyo kwenye shamba la Bagamoyo. Ana shamba lake la kifamilia Bagamoyo, James Francis Mbatia, la kwake la familia, mind you, Bagamoyo. Chama tukasemaje? Tufanye training ya makada wetu, tujenge chuo cha chama. Tukaja na a very good proposal, na baraza la wadhamini proposal ile ikaipitisha. Sasa tunajenga wapi? Wakina Dr. Mvungi, Dr. Ringo Tenga ambaye tukamteua kuwa mkuu wa chuo, tunajenga wapi? Tukasema tukodishe majengo. Wengine wakasema tutafute ardhi. Tunaipata wapi ardhi? Hatuna hela. Tuchangishe. Tunachangishaje tuweze kumeet deadline? Ilikuwa heka 100 ile nafikiri. James Mbatia akasema mimi nina heka 100 ziko Bagamoyo. Heka 100 au heka 100 plus ziko Bagamoyo. Mkifika kwenye kujenga ardhi hiyo hapo chukueni bure. Sisi wenyewe ndo tumechelewa kuanza ujenzi. Baadaye mji ukapanuka ukapanuka ukaanza kufika Bagamoyo, ardhi ikaanza kumegwa. Ardhi ikaanza kumegwa. Na hapo hapo ishatupa tena kiwanja kikubwa Bunju. Ardhi imemegwa, mwisho tukamwambia Bwana James, jina lako ndo liko huku. Hii ardhi vipi? Akasema mimi nimewasubiri chama, ndo sisi wa baraza la wadhamini. Tukasema bana, hii project hii tusije tukapoteza na kiwanja chako, endelea na kiwanja chako. Akaendelea na kiwanja chake, shamba lake. Wakati ule amekuta zaidi ya nusu ameshafyeka, akapata hiyo hasara. Bunju the same case, akapata tena hiyo hasara, sababu sisi tunamwangusha. Sasa leo unasikia kwamba James ameuza ardhi, ameuza jengo sijui, ameuza jengo Tarime, ameuza ile afale jengo la Tarime kuliuza wao Tarime wenyewe walikuwa kila siku wana mgogoro, wakasema jamani, hili jengo linatuletea matatizo hata sisi kwenye familia zetu, liuzwe hili jengo liuzwe. Wakati huo chama tuna madeni makubwa sana. Mimi tukakubaliana, tukaipeleka kwenye halmashauri kuu ya taifa. Halmashauri kuu ya taifa ikasema kupunguza madeni ya chama kwa sababu tumebanwa. James akienda kukopa anaenda kukopa kama yeye, kwa sababu hawezi kuweka dhamana ya chama. Anaenda kukopa kama sasa sisi tunamtuma anaenda kakope, tunamsakizia sisi baraza la wadhamini, nenda kakope tutalipa. Anaenda anaingia mkataba binafsi. Sasa leo anakuja na mdai binafsi. Sasa tukasema jamani, kwa sababu Tarime wenyewe wamekubali liuzwe na sisi hatuna hela ya kulipa, James atapelekwa jela, tuuze. Kwa halmashauri kuu ya taifa ikaadhimia tuuze mali, ndio likauzwa lile jengo, tukaenda kulipa madeni, shilingi moja kuigusa, na ni jengo lake. Sasa haya yote haya wanampa shutuma James. Sasa James yeye wakimshutumu huwa hajibu, anawaacha tu. Wakimshutumu yeye hajibu, anawaacha tu. Mpaka ikafika point nikasema mimi naenda kujibu mwenyewe. Akasema achana nao, si wauni tu, achana nao hawa. Sasa uongo ukiongewa sana huwa una tend kuaminika, unageuka kuaminika na kuwa wa kweli. Na ndio maana mimi leo namshukuru angalau kaja kuweka clear baadhi ya mambo, na mimi nimepata nafasi ya kuelezeni haya. Kwa hiyo hakuna mali ya chama ambayo kama NCCR Mageuzi tumeshawahi kuhodhi kwa kununua zaidi ya lile jengo la makao makuu ya chama, halipo. Na hakuna mali ya chama iliyouzwa kinyemela. Na James Francis Mbatia sio signatory wa popote pale. Kwa kama dhambi ya kumrushia James, arushiwe katibu mkuu, ambaye katibu mkuu ndio anawajibika na shughuli za kila siku za chama. Na ndio haya haya 2011 walivyotaka kwanza ule mgogoro, mimi nilikuwa katibu mkuu wa chama, nikawaambia msimseme James, nileteni tuhuma mimi, mgogoro ukaisha.
Wakaamua waache. Lakini pia mwisho mjiulize, makamu mwenyekiti wa chama bara amesimamishwa kwa sababu gani? Humuoni kwenye tuhuma yoyote akituhumiwa? Hakuna sehemu yote ametuhumiwa, labda kama nyinyi waandishi mnajua, lakini amesimamishwa na James Mbatia. Why? Katiba inasema mwenyekiti wa taifa asipokuwepo, anayechukua nafasi yake ni makamu mwenyekiti bara. Sasa makamu mwenyekiti bara sio mtu wao, Mama Angelina sio mtu wao. Sasa kwa sababu sio mtu wao, hawezi kumcontrol, kuona yeye tumswagi ili achike makamu mwenyekiti Zanzibar ambaye ndio mtu wao. Asante sana kwa.